Mtukufu Sultana! Sultana!
Nipo hapa kijana wangu. Vipi, kuna jipya?
Unasemaje Sultana? Nichukue pilipili mbuzi niisage, nichanganye na kitunguu swaumu nipake kwenye upara?
Mbona sikuelewi tena? Nimezungumzia saa ngapi mambo ya vitunguu swaumu na pilipili mbuzi mimi?
Labda hapo sawa. Tangawizi ukichanganya na kinyesi cha mnyamapori ni dawa ya UTI.
Manyuzi, kutakuwa na jambo limekukuta wewe. Wamekulambisha dole. Na kuuliza wamekulambisha dole? Haiwezekani. Baba mzima mindevu, kipara juu, mwewewe, halafu unabwabwaja tu. Umelambishwa dole wewe. Umeniita vizuri hapo kwa sauti ya kikatili. Sultana, nikajua labda una jambo la maana la kuniambia, kumbe unaongea utumbo uliopitiliza kiasi hiki.
Sultana, ina maana umekosa kazi ya kunipa, si ndio? Haiwezekani mimi kidume na mindevu yangu namna hii unipe kazi ya udhalilishaji. Hili swala mimi silikubali. Huwezi kunambia niende nikachume tembele mimi. Nipe kazi nyingine.
Wewe, kunakoelekea sasa nitakulamba kofi kwenye upara huo hadi uwake moto. Hebu tuliza akili yako vizuri. Nani kakufanyia huu unyabumbu? Niambie.
Sultana, usininyoshe kidole. Usininyoshe kidole Sultana. Nilijua mimi toka kitambo tu unanitaka. Unanitaka kimapenzi. Mimi sikutaki. Kwanza usinitafutie matatizo kwa Sultani Hashim. Unataka mimi ninyongwe? Wajameni, Sultana ananitongoza.
Manyuzi wewe, unataka kunijazia nzi? Na kuuliza, unataka kunijazia nzi? Nikutongoze wewe kwa lipi hasa uliokuwa nalo? Umeweka kichwa tu mchongoko kama kibuyu cha maziwa mgando. Nisikilize kwa makini wewe mwanaharamu mchambia nondo, kipala mnato usiyekuwa na akili timamu. Naondoka hapa. Nikirudi nataka uje uniambie ni kitu gani kimekusibu. Sasa ole wako uje uendelee kubwabwaja. Ole wako uendelee kubwabwaja na kumaliza. Siwezi kuwa na askari nyang'au ambaye hana akili timamu kama wewe.
Huyu Sultana anataka kunitafutia matatizo. Anataka mimi nimpelekee moto. Je, hili swala akilijua Sultani Hashim, nitanyongwa mimi. Itabidi nilifikishe mapema kabla matatizo hayajatokea. Shemtoi, Shemtoi rafiki yangu, najitafutia matatizo. Huwezi kumtukana Sultani kwa namna hiyo. Eti Sultani maandazi, alafu eti sijui ana utapia mlo. Unajitafutia matatizo ndugu yangu. Unataka kunyongwa.
Nafikiri nyie hamjanielewa vizuri. Nimesema mimi sijamtukana, hilo sio tushi, kwa sababu ukisema mtu ni maandazi, maandazi ni nguvu cha kifalume ambacho anapewa mtu mwenye utapia mlo. Kwa hiyo baba yangu Sultani Hashim ana utapia mlo, si ndio? Shasha, je, unauliza majibu? Sultani Hashim ana utapia mlo.
Sultani Hashim ana utapia mlo? Yaani hilo ni tusi kubwa ndugu yangu. Ni bora umuite maandazi kuliko kumwambia mtu ana utapia mlo. Shemtoi, unajua maana ya utapia mlo wewe?
Hilo ni tusi. Kwa hiyo unaendelea kumtukana baba yangu. Kweli nyie watoto wadogo hamjui chochote. Ngoja niwape elimu ya kijinsia sasa. Ukisema utapia mlo si tusi. Hizo ni nguvu za miguu ambazo humsaidia mtu kupanda milima mirefu.
Zumbe mkuu, mimi naona ushirikiano wetu kati ya sisi na hawa wanawake kutoka kwenye kambi ya Sultani Hashim hauna faida yoyote kwetu. Wanatutumia tu sisi kwa sababu ya kufanikisha mambo yao. Kwa nini tusiachane nao? Maana ngome yetu saizi inaonekana ni ngome ya mabwabwa. Tunaingiliwa ovyo ovyo tu. Hata mimi nimeliona hilo swadakta kabisa. Hawa watu waja vibaya, wataka kutushikia akili. Hasa hasa huyu Bi Kachala huyu. Eti asema nitakamie, ataka kunipelekea moto. Sasa huyu bibi au paka shume mjalana kulaani na malaya huyu. Eti ataka kunipelekea moto mie. Sasa huyo bibi gani huyu? Sasa mie nasemaje? Sasa hivi hakuna kushirikiana nao. Na wala akija hapa mmoja kati yao ni kuwafukuza tu. Kweli kabisa, na hapo tutakuwa tumefanya jambo la maana mzee Zumbe. Kwa sababu fikiria wewe mwenyewe, toka tumeanza kushirikiana naye huyu Sultana, hakuna chochote tulichokipata zaidi ya kuambulia makofi ya vibwengo na kuzalilika tu. Hakuna chochote tulichokipata. La na sumaka, nikikumbuka yale makofi yalontia yule kibwengo, nasikia kichwa changu kinafanya kwichi kwichi kwichi.
Sasa lazima nilipize kisasi, haiwezekani. Nataka nitafute nguvu za kichawi, kisha nimtafute yule kibwengo popote alipo hadi nilipize kisasi. Haiwezekani. Zumbe katili wa makatili, nitiwe makofi na kibwengo mkalia dole namna ile, haiwezekani.
Itawezekana kweli kulipiza kisasi? Maana wale vibwengo hawana akili timamu, wanatia makofi ambayo hajawahi kutokea. Na hizo nguvu za kichawi utazitoa wapi, Zumbe mkuu?
Weye nisikilizie tu, nisikilizie. Nataka nikuonyeshe kwamba mie Zumbe ni katili nyang'au kuliko hata hao vibwengo wakalia dole.
Sema kijana, na kusikiliza. Ni kitu gani kimekuleta hapa? Chapati na maharage? Hapana, mimi sijafuata chapati na maharage hapa. Kitu ambacho kimenileta nitaka nikuambie kwamba mke wako Sultana Aziza ananitongoza mimi, eti anataka nimpelekee moto. Unasemaje wewe? Una uhakika na unachokizungumza?
Bado sijampelekea, nimemkatalia, nikamwambia mimi siwezi kufanya huo upuuzi. Sultani Hashim akifahamu anaweza akaninyongelea mbali. Ndio maana nimekuja kutoa hiyo taarifa, msije mkaninyonga bila sababu. Mimi simtaki mke wako, yeye mwenyewe ndo ananitaka.
Huyu mwanamke ni mshenzi kiasi gani?
Upuuzi gani huu anajaribu kunifanyia? Huu ni ujinga gani anajaribu kufanya huyu Sultana? We Sultana Aziza, hebu njoo hapa mara moja.
Kulikoni tena mme wangu? Mbona unanitumbulia macho hivyo?
We mwanamke ni mshenzi sana, unajifunza umalaya eh? Kwa nini umtongoze huyu askari?
Nimtongoze askari mimi, Sultana Aziza? Na umri wangu huu nitakuwa sijiheshimu kiasi gani? Hata kama ni ugwadu huo, ni ugwadu wa aina gani? Nimwache mme wangu niende kumtongoza askari? Huyo askari atakuwa amechanganikiwa. Hivi unahisi ana akili timamu huyo?
Anasemaje? Mimi nimempakia mkongo? Hapana, mimi sijawahi kupaka mkongo kwenye maisha yangu.
Umeona sasa anavyobwabwaja? Tumezungumzia mkongo hapa. Nauliza, tumezungumzia mkongo hapa mtukufu Sultani, ili uamini kwamba huyo askari amefyatuka. Ni fyatu huyo. We bwana wewe, unataka kunigombanisha na mke wangu, si ndio?
Ndiyo, niko tayari kumuoa Sultana Aziza kama wewe utaruhusu, mtukufu Sultani.
Allah! Allah!
Shenzi sana wewe, toka nje kabla sijafanya maamuzi magumu. Unasemaje mtukufu Sultani? Nirudishie kofi, kama nisiporudishia mimi ni mwanamke. Ah, we sio kinyonge. Askari, njoni mumtwe huyu taila. Ah, kunyangisi.
Allah! Allah! Yani mchele kumbe mpunga, mchele. Ai, mchele kumbe mpunga, mchele. Nahisi sasa hivi Kitundu mimi nina maadui wengi, itabidi nijipange kisaikolojia. Kiparangoto, Kitundu, Black America, ndevu mbili, natafutwa na watu kibao. Sasa hivi mtu yoyote atakayejitokeza mbele yangu, ama zake ama zangu, lazima tukamuane nyunga. Ama niende nikaishi na wanyanyi ndo akina Asumani Makofi. Maana Zumbe mkuu sasa hivi amekuwa adui yangu, eti anataka nimalize. Oh Kitundu, nataka nikumalize. Kunimaliza mie kwio? Zumbe mkalia dole, kiumbe dhaifu sana kwangu, hawezi kunimaliza mimi. Black America kiparangoto. Hapa penyewe naona mikono yangu inafanya vuguto vuguto, nina hamu ya kutia mtu makofi yoyote atakayejitokeza mbele yangu. Nyama yangu hiyo imejileta, nyama yangu imejileta, ai, imejileta, nyama yangu imejileta. Wewe ni nani bibi mwenye sura mbaya kiasi hicho? Wewe ni binadamu kweli au mzimu? Manyuzi, nimekutafuta sana wewe bwana mdogo, hatimaye nimekupata. Sasa leo hapa hutoki. Nimekufata hapa kwa lengo moja tu, nataka unipatie yule mtoto uliyemchukua kwa Zumbe mkuu kabla sijakufanya kitu kibaya.
Hiki kibibi mafuta kweli kweli hiki. Hivi unadhani hata kama ningemchukua huyo mtoto ningekupatia kirahisi namna hiyo? Mimi sijamchukua huyo mtoto na wala sijui alipo. Kwanza unaingiaje kwenye kilinge cha mwanaume Black America kirahisi hivi? Unakuja kitaarabu taarabu, uogopi hata kipara hiki? Na kuuliza, ukiogopi kipara changu?
Wewe, sijafuata porojo hapa.
Usiniletee porojo za maneno namna hiyo. Nimekwambia namhitaji yule mtoto kabla sijakufanya kitu kibaya. Naweza nikabembea kwenye ndevu zako hizo. Hivi unanifahamu vizuri wewe? Unajitaka ama hujitaki? Unataka nikumalize?
Sungura kumtisha tembo? Ah, wapi, haiwezekani. Ah, wapi, haiwezekani. Yaani we bibi mtelezo namna hiyo, laini kama mlenda wa kigogo, unanitisha mimi Black America? Sikuogopi. Ummalize nani wewe maandazi?
Allah! Allah!